Kwingineko, hali ya majonzi na simanzi vilitanda katika eneo la Ruai hapa jijini Nairobi, ambako familia, marafiki, ndugu na jamaa walikusanyika kumzika mwanafunzi wa shule ya Utumishi Academy Neema Wairimu Murigi katika makazi ya familia yao huko Ruai. Waliozungumza wakati wa ibada ya mazishi hayo waliwataka wazazi kuzungumza mara kwa mara na watoto wao kuhusu umuhimu wa kutathmini maisha ya wenzao na ya kuthamini kumradhi maisha ya wenzao na kufanya maamuzi yenye busara wanapokabiliwa na changamoto mbali mbali. Vilevile walizitaka taasisi za kidini kuendelea kujenga watoto katika misingi ya maadili mema na nidhamu ili waweze kuthamini uhai na kuishi kwa kuwajibika katika jamii mbalimbali.
Thinking about this, all these moments breaks my heart because I never imagined a day would come when I would have to live without you.
Though you are no longer physically with us, your memories will live forever in our hearts. We will always remember your faith.
Neema, you were full of life. You loved dancing and will often drag me onto the dance floor, even when you knew very well that dancing was not my strength. Your enthusiasm was contagious, and your happiness had a way of drawing everyone around you into the moment.
And our hearts are filled with both love and pain whenever we think about you. We thank you for the beautiful moments and precious memories we shared with you. Though time with us feels too short, the love and joy you brought into our family will remain with us forever.
Ningependa nichukue nafasi hii niambie hata sisi wazazi ya kwamba ni muhimu sana watu wa wazazi waangalie watoto wao na hasa sana sana waonyeshe mambo ya Mungu, kwa sababu shule nyingi siku hizi watoto, ukipeleka mtoto lazima ujue kama atachukua tabia za wale ambao wako, sababu ukifikiria kitu kama hiyo, watoto wenyewe wanachomana, hiyo ni kitu ya huzuni sana. Kwa hivyo ni wazazi, tuchukue jukumu ya kukaa na watoto wetu, tueleze umuhimu wa kuvalue maisha ya mwenzi.